Watu walivyofanya utafiti wamesema 5% ndio ndoa ambazo ziko na furaha na amani, ni 5% tu kati ya ndoa zote duniani ambazo zina furaha na amani ni asilimia ngapi? 5 tu. Kwa maana yake 95 haziko kwenye furaha na amani. Lakini tukaja tena ikaonekana kwamba ndoa ambazo ziko vizuri ingawa hazina furaha sana na amani nzuri, kidogo zina ahueni, ni ndoa ni 10%, manake ni 90 ziko na shida. Unanielewa mtu wa Mungu? Lakini tukashuka pia tukaja kuangalia kwamba ndoa ambazo ziko kwenye hali ya marumbano, mlinisaisha jana, sasa sijakumbuka tena mboka linirekebishaje neno lile, nisema mparanganyiko, sijui mnasema nini? Mfarakaniko. Aya, Kiswahili mtakijua, mimi nimeandika hicho hicho cha Kiingereza. Paranganyiko huo, yani ndoa zenye vurugu, zenye marumbano na vurugu ni 85%. Hii 85% ziko na zingine ambazo ndio zimetoka zimeingia mpaka kwenye taraka. Unanielewa mtu wa Mungu? 85% ni wale ambao wanaishi mwingine chumba hiki mwingine chumba hiki, lakini wanatoka nyumba moja. Ukiwaangalia kwa haraka unaona wako kwenye ndoa lakini hawana ndoa. Wengine kila kuchwao ni matatizo. Tutakuja kuangalia kama Mungu atanipa neema, mambo yanayochangia kupoteza nguvu za kiume kwenye ndoa au hata kwa mwanamke kupoteza hamu ya tendo la ndoa. Jambo mojawapo ni hizi ndoa ambazo hizi ukizifuatilia hizi zenye 85% hizi, hata tendo la ndoa ni adimu sana. Likiwepo wanakamatana tu kama wanyama. Yaani kabisa ni vurugu, bikukorani toro rwa kurasimisi toro. Bobaru nini kuendelero mweni kuketa kuli kutendeleraga maliza haraka haraka. Wako kwenye 85% hawa. Hawana maelewano. Kwa huyu mwingine sio kwamba anaingia kwenye tendo la ndoa kwa upendo, hana hisia za upendo, ila tamaa zinamsukuma. Sasa anajaribu kutimiza tamaa zake kwa sababu tayari kuna marumbano. Hawa watu hawawezi kukaa siku mbili tatu hawajavurugana. Kila kuchuao, kila kimtazama mwenzake hamwangalii kwa mazuri, anamwangalia kwa mabaya. Kwa anaamka asubuhi anajiuliza swali, leo atakosea wapi? Hata kadogo tu ambako pengine asingemind na kwa tamaindi sana. Sasa hii mboga ndio ya kuniwekea mimi namna hii, keta mno likurugusuka. Kwa ni shida tu, chumvi haijakolea kidogo ni tatizo. Unanielewa kitu naongea? Iko kwenye asilimia ngapi? 85. Na mimi nisema Mungu ninatamani sana, ni maombi yangu hata jana usiku nilikuwa nimetulia tu, nimekaa usingizi uliniishia, nikawa natafakari sana, Mungu tunafanyaje kuiondoa hii 85%? Tunafanyaje? Hii 85% ndugu zangu, ndiko watu wanakokunywa sumu huku. Ndiko watu wanakojinyonga. Ndiko watu wanakokimbia, wanasahau hata watoto. Alikaa miezi 9 tumboni, anasahau uchungu wote wa meta, anaacha mtoto anatoka. Iko kwenye 85%. Kishafika mahali mishipa imepasuka kichwani, akili imekreki, hakumbuki tena watoto, anachomoka. Iko kwenye 85%. Tunairekebishaje? Unanielewa kitu naongea? Wachungaji, ikifika mahali, mchungaji Simbui, waambie washarika wetu sasa, kule kwenye dini ambako nilikuwa naabudiaga mimi, kulikuwa na utaratibu miaka ya nyuma, sijajua kama mpaka sasa upo, siuoni sana, lakini ilikuwa kwenye meza ya Bwana lazima mtu akae na mke wake. Ilikuwa ni sheria, lazima mtu akae na mke wake. Lakini hilo mpaka sasa mchungaji halipo. Mtu kukaa na mke wake halipo. Hawakai pamoja. Yaani baba anaweza kukaa huku, mama kakaa kule. Mwingine anaweza kuja ibada ya pili, mwingine ibada ya kwanza. Yaani ikitokea bahati mbaya tu wakakaa pamoja, yani ni kama mtu anakosa amani hata ya ibada. Hawasalimiani, hawafanyi nini. Lakini iko kwenye asilimia ngapi? 85. Unanielewa kitu naongea? 85% ndio hiyo, mtu anaondoka nyumbani hamwagi mwenzie anaenda wapi. Unafika unamuuliza baba yuko wapi, anasema hey. Anaweza kaongea hata uongo kwamba ametoka kidogo amefika sokoni, hajui hata kwamba ameenda sokoni au ameenda wapi. Hii 85% hawaagani hata kuagana hawa. Mubombile. Hawa ndio ambao hela kwa kute mundi kwenda naso mumfukuzi yake. Mwingine atanunua nyama, mwingine atakuja na matembele. Mwingine atakula gengeni, mwingine atapika chakula nyumbani ataweka mezani kinalala, kesho anatupa, mwisho anazira apiki. Hii 85% hii ina shida hii. Hii 85% ndio wanaochomoleana na hela. Mtu mpaka anaondoka na suruali kwenda bafuni kuoga, 85%.
Maana akiweka tu suruali hapo alipo mwa mikoba hapa kibaka mstaarabu, haibi sokoni, haibi dukani kwa mtu, anaiba kwenye suruali ya mume wake.